Jamal Islam TV, television ya Kiislamu.
Allahu Akbar, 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 Allahu Akbar.
Jamal Islam TV, television ya Kiislamu.
Mbele ya Mola wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saumu alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'an, wakikuuliza waja wangu kuhusu mie, e Muhammadi, waambie niko karibu, ninajibu maombi ya muombaji pindi tu ataponiomba. Anajibu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume Muhammadi sallallahu alaihi wasallam akaja kufungua ofa hiyo alipofahamisha na kusema, inna lisaimi da'watun ma turaddu, hakika mwenye kuswaumu anayo dua, anayo nafasi amepewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anapomuomba Mwenyezi Mungu dua hairejeshwi na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maskini, msimu umetutoka, msimu ambao alikuwa mtu tayari ametuibia siri Mtume wa umma Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akiwafiki mtu muda huo akamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, dua hairejeshwi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muislamu anaweza kusema jamali, hayo nimeyapokea toka 2015, nilizama ndani ya lindi la matatizo, nilimuomba Allah na nikaomba tena, mashehe mbalimbali wakanambia muda ndiyo huo, nikamuelekea Allah, lakini badala ya mambo yangu kukinguka na kuwa mazuri, ndiyo mitihani na matatizo juu ya matatizo. Ndugu yangu Muislamu, usiwe na shaka na maneno ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ametujibu Mwenyezi Mungu, amejibu Mwenyezi Mungu dua zenu, amejibu Mwenyezi Mungu dua zetu. Mafunzo yanafahamisha Mwenyezi Mungu anazo njia zaidi ya moja za kujibiwa dua za waja. Moja miongoni mwa njia, unaweza kumwomba Mwenyezi Mungu hiki akakupa Mwenyezi Mungu kile umemuomba katika uhai wako wa dunia kabla ya kufishwa. Amejibu Mwenyezi Mungu, na hiyo ndiyo njia wengi miongoni mwa waumini anaona ndiyo kajibiwa dua yake na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Umemuomba jambo, Allah analikupa katika maisha ya kidunia, kajibu dua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Umemuomba jambo, Mwenyezi Mungu halikupi katika maisha yako ya kidunia, lakini katika elimu ya Allah dua yako nzuri tu, dua yako iko sawasawa, lakini Allah anatazama, anaona huyu kaniomba hili jambo 2022, lakini 2023 maskini, kwenye makadara yangu mbele kuna janga litamkuta huyu, atatoka nje bila nguo, huyu atasumbuka katika hii dunia, huyu atapoteza fahamu, kuna janga liko mbele yake kubwa katika makadara yangu, lakini ananiomba dogo hili. Mwenyezi Mungu anaziwia lile dogo na anaziwia lile kubwa lisikukuti kwa uzito wa dua yako hii ya lile dogo umemuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah amejibu dua hiyo. Ni njia ambayo wengi hawaioni, anatazama kile alichoomba. Hayo nimeyasikia toka mwanzo, nimeomba na nikaomba na wala sijajibiwa. Amejibu Allah Subhanahu wa Ta'ala dua. Ameona Mwenyezi Mungu kwenye makadara yake kuna kubwa lingekusibu, kwa uzito wa dua yako analiondosha lile kubwa, na ile ulomuomba wewe hulioni, na siku zinasogea. Njia ya tatu, anajibu Allah Subhanahu wa Ta'ala dua. Anasema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, umemuomba jambo kwenye maisha yako ya kidunia, Mwenyezi Mungu halikupi lile jambo. Mbele kuna janga kubwa litakusibu, analiacha Mwenyezi Mungu lile janga unakumbana nalo katika dunia. Ndugu yangu usiritadi, ndugu yangu usiutupi Uislamu, ndugu yangu usiwe na shaka na maneno ya mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amekujibu.
Mwenyezi Mungu. Mungu ameona mja wangu ananiomba hili, maskini mbona dogo sana, halafu mbele kuna janga litamkuta, acha nilifungulie lile limkute, lakini mbele kidogo anaelekea kwangu, anaitoka dunia. Nikitazama mzani wake atakuja kwangu, bado mzani wa madhambi ni mzito, anakwenda ndani ya moto wa Jahannam. Kwa uzito wa dua yake ninamnyima ile dua, ninaacha janga linamsibu, dua yake ninaiweka kwenye kisahani cha mzani wa mazuri yake, ili uweze kuinua madhambi yake na aweze kuipata pepo yangu. Amejibu Mwenyezi Mungu dua. Tusiwe na shaka na mafunzo ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bali simama kwenye msitari, zidi kumlilia Mola wako, omba. Katika kuomba ni ibada. Allah anasema waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, amesema Mola wenu niombeni nitakujibuni maombi yenu. Amejibu dua zetu Allah subhanahu wa ta'ala kwa njia hii au njia ile. Ndugu yangu Muislamu, shikamana na ucha Mungu. Lengo la funga ya Ramadhani, la'allakum tattaqun, ili mpate kuwa wacha Mungu. Lifumbatie hilo lengo la ucha Mungu, usiuache ucha Mungu baada ya Ramadhani. Simama kwenye taa ya Mola wako Allah subhanahu wa ta'ala. Ucha Mungu katika kuswali. Allah Allah, usihame swala, imarisha swala. Ramadhani 2022 kuache na historia na rekodi, kama mimi nimedhibiti kwenye swala, ni funga yangu ile toka pale, alhamdulillah. Simama kwenye swala, simama kwenye swaumu, usikosekani katika jezi la watu Ijumaa tatu Alhamisi wameswaumu. Wale walikuwa na ada ya swaumu toka kule mwanzo kabla Ramadhani, tizama hivi sasa wamo ndani ya Idi, lakini thawabu za funga yao ya Ijumaa tatu zimethibiti kwenye mzani wa Allah subhanahu wa ta'ala. Simama kwenye swaumu, kaa kwenye uchamungu kwa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kama ni kijana mzazi mmoja, wote wawili bado wako hai, kapige goti kwa wazazi wako, watii wazazi wako, watendee wema wazazi wako. Yote hayo ni miongoni mwa uchamungu mkubwa. Kama ni mke, ususuavu kwa mume wako, kuwa mtiifu kwa mume wako. Uchamungu sio swala tu, uchamungu sio swaumu tu, uchamungu ni mambo mengi sana. Mtii mume wako. Mume pia acha zile shari na kuzuazua matatizo ndani ya nyumba. Ishi na mke wako kwa wema. Yote hayo kwa kumhofu tu Mola wako Allah subhanahu wa ta'ala ni miongoni mwa uchamungu. Mtu na jirani yako, jirani ahisi kwako upepo mzuri, ahisi kwako mambo mazuri, ni miongoni mwa tabia haipatikani ila kwa wacha Mungu. Ndugu yangu Muislamu, ukivisoma vitabu vya watu wanaitwa salafu saleh, wema ambao wametangulia kwenye hii dunia, utayaona maajabu. Kuna watu unasoma kitabu, wewe unaweka kalamu chini, unapumzika na kuvuta pumzi, unatazama hawa watu, mimi na hawa wapi na wapi kwenye mzani kesho, kwenye hesabu mbele yako Allah subhanahu wa ta'ala. Amekuja kijana mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume akainua macho anamtazama, hajamjua. Mtume akamwelekezea swala akasema, mananta, ndugu yangu we ni nani? Kijana wangu jitambulishe, wewe ni nani? Huyo kijana akazungumza na kusema, ana Waqid ibn Amri ibn Saad ibn Muadh, mimi ni Waqid jina langu, mtoto wa Amri. Huyo Amri ni mtoto wa Saad ibn Muadh. Mtume akaanza kulia. Masahaba wanasema fabaka wabaka, akalia Mtume na akalia mpaka tukamwonea Mtume imani. Mtume analia baada ya kusikia tu kijana, tena kijana bado mdogo huyu. Mtume akalia akalia, Mtume akavuta pumzi akatamka na kusema, innaka bisaadin la shabihun, hakika wewe ni kweli unafanana sana na Saad ibn Muadh. Kweli Huyo kijana alikuwa ni mjukuu wa sahaba wa Mtume Saad ibn Muadh. Saad ameishi pembeni sana ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mjukuu alivyojitambulisha akagonga kwa Saadi kuwa ndiyo babu yangu, Mtume machozi yakamtoka. Masahaba wanasema akalia sana mtume wetu, kisha akafuta pumzi akazungumza na kusema, innaka bisaadin la shabihu, wewe na Saadi mnafanana kweli, umenikumbusha Saad. Ndugu yangu Muislamu, huyu ndiye Saad ambaye alijeruhiwa kwenye vita ya Khandak ile ya Ahzabi. Mtume anamtazama Saadi, manyamanyama yako nje, kajeruhiwa vibaya. Mtume akawaambia masahaba, huyu muwekeeni tandiko msikitini, augulie msikitini, ili niwe najua maendeleo ya afya yake kwa karibu sana. Nendeni mkamlaze msikitini. Hospitali ya kwanza, zahanati ya kwanza kufunguliwa ndani ya nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, anapelekwa sahaba Saad ibn Muadh msikitini, damu zinaloa zinateremka msikitini. Saadi amejeruhiwa. Mtume kila wakati anakuja kumjulia hali, lakini Mtume siku moja yuko kwenye harakati zake na masahaba, analetewa ujumbe, salamu alaikum ya Rasulullah, wa alaikum salam. Saadi msikitini amemuitika Allah subhanahu wa ta'ala. Saadi amefishwa. Mtume machozi yanamtoka. Masahaba wanasema tukamuona mtume wetu anatimka mbio, tulifatana na mtume mbio, wengine ndala zetu zinakatika, vumbi zinaruka barabarani. Masahaba wanasema vikoi vyetu vinadondoka kwa mwendo ambao ulitupeleka kwa kasi Mtume sallallahu alaihi wasallam, huku machozi yakimtoka. Masahaba wamefika kwa Saadi, wanamwambia Rasulullah, umetutembeza mbio sana, tulisumbuka sana nyuma yako. Mtume anawatazama anamwambia, inni akhafu an tasbiqana ilaihi almalaika fataghsiluhu kama ghasalat Handhala. Allahu akbar! Nilikwenda mbio, nilikuwa na hofu uzito wa uchamungu wa Saadi, malaika wasije kutangulia wakatoka mbinguni kuja kuwahi kumuosha kabla yetu kama walivyofanya kwa Handhala. Nilihofia malaika wasitangulie kumuosha Saadi, ndio nilikimbia mbio kuwahi kumuosha Saadi kabla ya malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala. Uchamungu, vijana wachamungu, masahaba wachamungu. Mtume anazungumza, tungalichelewa kidogo, malaika wangekuja kumuosha Saadi. Ndiyo maana nilikukimbizeni mbio tuwahi kwenda kumuosha Saadi. Ndugu yangu Muislamu, wamemaliza kumzika Saadi, masahaba wakizungumza baina yao wao kwa wao, jamani, jeneza tulivyokuwa tunalibeba mbona lilikuwa lepesi sana. Saadi tunamjua alikuwa na kimo, Saadi alikuwa na mwili, lakini mlihisi uzito kwenye jeneza la Saadi? Huyu anasema wallahi sijahisi uzito, utadhani tulibeba jeneza hamna kiumbe ndani ya jeneza, lilikuwa lepesi sana. Mazungumzo ya masahaba, Mtume anawaambia kana lahu hamalatan ghairakum. Subhanallah, nyie mnazungumza hayo, Saadi jeneza lake lilikuwa limebebwa na wengine kinyume na nyie. Walikuwa malaika wa Mungu wanabeba jeneza la Saadi, ndiyo maana hamkuhisi uzito kwenye mabega yenu. Hayo mnazungumza nyie, hamkuona maajabu. Lilimiminika timu la malaika kuja kumbeba Saadi, ndiyo maana hamjahisi uzito wa jeneza la Saadi. Ndugu yangu Muislamu, la'allakum tattaqun, ili mpate kuwa wacha Mungu. Mtume anazungumza kwa ulimi wake, imetikisika ikatetemeka arshi ya Mwenyezi Mungu juu ya mbingu ya saba. Pindi tu Saadi roho yake iling'oka, arshi ya Allah ilitikisika limauti Saad, kwa kufishwa sahaba wa Mtume Saad ibn Muadh. Ya subhanallah, la'allakum tattaqun, ili mpate kuwa wacha Mungu. Huyu ni kijana ambaye ukisoma tarjama yake, biografia Saadi, amefishwa ni kijana na umri wa miaka 37 ya kuzaliwa. Jitazame, tuko wenye 50, kuna wale wamekwenda wenye 60.
Mzee wangu, ndugu yangu, rafiki yangu, bado ni aibu mabinti kukaa pembeni, wanakaa wananong'ona. Yule baba hajiheshimu, yule baba ni mwingi wa kutongoza watoto sawa na mabinti zake, yule baba na hili na lile. Toka kwenye hiyo ulimwengu, simama kwenye uchamungu. Watazame masahaba vijana wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, miaka 37 anaandika rekodi ya uchamungu, anaandika mambo makubwa kama haya. Mtume anafahamisha, ningechelewa kidogo malaika wangekuja kumuosha Saad, wangetutangulia kama walivyomuosha Handhala. Ndiyo maana nilikimbia mbio sana. Miaka 37 ya kuzaliwa. Tumche Allah subhanahu wa ta'ala. Ramadhani 2022. Allah Allah, ndugu yangu, usipotezi huo uchamungu, endelea na uchamungu. Wanazuoni wanafahamisha alama za mja kukubaliwa funga yake ni kuendeleza mazuri baada ya funga. Manake kinyume chake, mtu kufuatisha mabaya baada ya funga ni dalili ya kuwa funga yake haikuwa na uzito wowote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Namtaka Allah msamaha kuhusu makosa yangu na makosa yenu pia, nanyi pia fanyeni hivyo, mtakeni Mola wenu msamaha, yeye ni mwingi wa kusamehe waja wake wanaokosea wakarejea kwake.
Jamal Islam TV, television ya Kiislamu.
Wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Tunamtaka Allah subhanahu wa ta'ala msamaha, tukimsifu na kumshukuru na kumhimidi Mola wetu Allah subhanahu wa ta'ala. Tunakuomba ya Allah, katika siku hii tukufu, kwenye kiwanja hichi hasa na viwanja vingine tofauti na hiki, zisafirishe swala zetu kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu yangu Muislamu, nikimalizia hotuba yangu, wako watu ambao umri ulikuwa bado unadai, miaka inadai, anaweza kufanya hili na lile, lakini kuna sifa nzuri imedhihirika ndani ya mji wetu, ukiona unasema alhamdulillah. Mingi miongoni mwa misikiti, siku 10 za mwisho wa Ramadhani nikiswalia ndani ya hiyo misikiti, ukigeuka nyuma unaona vishuka, kuna sehemu imeziwiliwa msikitini, ukitizama hawa ni nini? Hawa sio kundi la tablighi, hapana. Hawa ni vijana wetu ambao wamejiziwia mle, wamo ndani ya ibada ya itikafu. Vijana, nasema Mungu akulipeni kheri, Mungu aweke ibada zenu kwenye mzani wa mema yenu. Hamkukosa ya kufanya, hamkukosa maasi, mmejiziwia misikitini. Champion League labda inacheza, hamna TV msikitini. Mlipenda mipira, mlipenda kutazama TV na mnazo nyumbani, lakini mkawaambia mama, nifungie furushi langu na hama msikitini, mke wangu niandalie hiki na kile, leo ninakwenda msikitini. Hili jambo linafurahisha. Mingi misikiti tumeitembelea, vijana wako itikafu msikitini, siku 10 wamejiziwia msikitini. Mwenyezi Mungu aweke ibada yenu kwenye mzani wa mema yenu. Allah subhanahu wa ta'ala akuwezesheni baada ya itikafu. Katika dunia hii yako makundi mbalimbali. Kuna kundi linakaa kazi yake liko Burundi, lakini unasikia hawa ni timu nzima na grupe la timu ya Arsenal. Manake hawa ni timu hiyo ndio linashabikia, na mtu ana nani hamasa na vikao vyote hakosi, na kuna michango ya hayo. Subhanallah, vijana mmekaa itikafu, Jiungeni, wekeni kundi la vijana wamejituma kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama tumeunda kundi hili limetokana na ibada yetu ya itikafu. Fanyeni mambo ya kheri, hamjui lini tutadondoka. Lugha ya Waislamu sasa hivi wakikumbatiana, maskini Ramadhani imekwenda, kuiona tena Ramadhani ni kujaliwa. Lugha nzuri, ni lugha haikemewi, hapana, iko sawa na mko sahihi. Lakini swala la kujiuliza, Ramadhani imekwenda, 2023 Ramadhani itarudi, na watasema tena wengine Ramadhani imekwenda, 2024 Ramadhani itarudi, na watasema tena wengine Ramadhani imekwenda. Kumbe hizo lugha zilizungumzwa na waliokuwa kale huko kabla, mpaka leo zinazungumzwa. Mazingatio ni wewe usiulize sana Ramadhani yenyewe imeondoka na itarudi. Jiulize wewe, hii itarudi, mimi nikiondoka sirudi, nimeandaa nini? Mimi nikidondoka ndiyo mwisho, sionekani tena, sirudi. Ninajipanga vipi na Mola wangu Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ramadhani hii nakana iimba itarudi kwa tarawehi zake, kwa visimamo vyake, kwa itikafu zake. Ramadhani itarudi, wataidiriki wenye kuidiriki. Wewe ukidondoka, mimi nikidondoka, haturudi. Kumbe tuweke mazingatio, mtaji bado tuko nao wa kupumua, tutumike na Mola wetu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu Muislamu, ni siku yenu ya Idi, tangazeni furaha, onyesheni ridhaa yenu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kadogo mnako changieni na wengine, onyesheni upendo kati yenu, umoja baina yenu, bashasha kwenye nyuso zenu, fungulianeni vifua, sahauni mifundo. Kaa ujiulize, mimi kukosana na fulani leo mwaka wa 4, faida iko wapi? Tulia, tazama chini, nimechofaidika ni kipi? Kama kuna faida, ndugu yangu, endelea. Mimbari inakwambia kama utaona ndani yake faida ya mitengano na mifarakano, endelea, na kama hamna faida, yaache, mtazame Mola wako Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ala wasallu ala alhadi albashir akrama rasulin wa awdahu nadhir faqad amarakum bidhalika al-latif al-khabir idh qala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill al-kufra wal kafirin wa adhill an-nifaqa wal munafiqin. Allahumma rabbana atina fi dunyana hasana wa fi akhiratina hasana wa qina adhaban nar. Allahumma taqabbal minna siyamana. Allahumma taqabbal minna siyamana. Allahumma taqabbal minna siyamana. Allahumma ij'alna minal maqbulin wa la taj'alna minal mardudin wala minal maghdubi alayhim wala minad dallin. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa kullu amin wa antum bi khair. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jamal Islam TV lobora. Jamal Islam TV.